Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kusalimu katika jina la Yesu. Na kusalimu katika jina la Yesu. Yesu wetu yuko mahali hapa na Mungu wetu yuko mahali hapa. Bwana apewe sifa tena. Nitakwenda kusoma kile kitabu cha Yohana, Yohana Mtakatifu, ile sura ya 11 mstari wa 38 mpaka ule mstari wa 44. Biblia inasema, kama umepata sema amina. Biblia inasema ya kwamba basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango, na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia, nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule akufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake amefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi ni habari ambazo Yesu alitembea pale Nazareti, akaenda mpaka Bethania, akawepo mtu mmoja anaitwa Lazaro, na Biblia inasema ya kwamba alikuwa rafiki yake sana. Akapelekewa taarifa ya kwamba Lazaro anaumwa. Yesu akasema ya kwamba ugonjwa alionao sio wa mauti. Watu wakasema hawezi, amezidiwa. Yesu akasema Lazaro haumwi. Yesu akatazama tofauti na jinsi watu walikuwa wanatazama. Watu walimuona Lazaro anaumwa, lakini Yesu akatazama uzima ndani ya Lazaro. Haleluya! Watu waliona ya kwamba Lazaro hawezi kupona tena, lakini Yesu akatazama kivingine, akasema Lazaro haumwi, Lazaro ni mzima. Wakapeleka taarifa tena, wakasema huyu amezidiwa. Akasema ugonjwa wake sio wa mauti, huyu hawezi kufa, hataondoka tena kawa mzima. Siku zikaenda, akapelekewa taarifa ya kufa, wakasema Lazaro yule rafiki yako amekufa. Yesu akasema ya kwamba Lazaro hajafa. Watu wanamwambia amekufa tayari, watu wanaenda makaburini kuzika. Yesu akasema Lazaro hajafa, Lazaro amelala, hajafa. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema tayari amekufa, ni siku ya kwanza. Wakapeleka taarifa tena, akasema ni siku ya pili kwa kaburini. Wakasema ya kwamba Yesu akawaambia ya kwamba Lazaro hajafa. Wakaenda siku ya tatu, akasema Lazaro hajafa. Siku ya nne.
Biblia inasema Yesu akaenda mahali ambapo Lazaro amekufa. Nasi tunasema ya kwamba tumekuja Dongobesh. Watu wanafikiri ya kwamba kazi ya Mungu imekufa. Tunatangaza uhai ya kwamba Mungu yu hai, Yesu yu hai, Yesu yu hai katika jina Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wakasema Yesu amekuja kuomboleza, amekuja kuungana na watu wanaomboleza kifo cha Lazaro, lakini yeye hakupeleka mauti mahali pale, hakupeleka machozi ya mauti mahali pale, aliachia machozi ya uhai. Nasema Yesu yuko hai, Yesu ameachia machozi ya uhai katika mji wa Dongobesh. Yuko Mungu aliye hai, aliye hai. Nasema yu hai hata leo. Yeye amepeleka mahali pale. Alipofika mahali pale, Biblia inasema ya kwamba watu walifikiri Yesu ataungana pamoja nao kwenda kulia kuomboleza. Hawakujua yeye amebeba uzima. Nasema yuko aliye hai katikati ya mauti. Watu wakajua ya kwamba Lazaro amekufa, lakini Yesu akaachilia uhai ndani ya Lazaro. Tunaachilia uhai kwenye mji, hakuna mauti ndani ya Dongobesh. Iko nguvu ya Mungu aliye hai iliyotawala kila mahali. Nasema Yesu yu hai, nasema Yesu yu hai, nasema Yesu yu hai. Haleluya! Watu wakajua ya kwamba Lazaro amekufa. Yesu alipoenda siku ya nne, wakati wamekuja kuomboleza. Nataka nikuambia ya kwamba waliona mauti katika mji huu, tunatembelea mahali hapa, tumekuja kuleta uhai, uzima kwenye anga, uzima kwenye anga, uzima kwenye ardhi, uzima kwenye anga, uzima kwenye ardhi, uzima kwenye anga, uhai kwenye anga, uhai ardhini. Kama kuna mapepo, kama kuna majini, kama kuna mauti iliyotamkiwa udongo huu, tunatamka ya kwamba aliye hai uhai, ardhi ya mahali hapa inaachilia uhai katika jina la Yesu aliye hai. Yesu akasema ya kwamba nipelekeni mahali ambapo amelala. Wakampeleka kaburini, akafika kwenye malango ya kaburi, wakasema ananuka sana. Yesu akasema nimewaambia, toeni hilo jiwe. Wakawekea jiwe. Yamkini kuna mahali umewekewa jiwe, yamkini kuna mahali mji huu umewekewa vikwazo. Leo tumekuja, neno la Bwana ni nyundo yenye kupasua mawe. Tunapasua kila jiwe lililowekwa kwenye mji huu, tunapasua kila mawe yaliyowekwa kwenye mji huu, tunapasua kila mawe yaliyowekwa kwenye mji huu, kila vikwazo ambavyo wachawi waliweka, kila vikwazo ambavyo waganga wa kienyeji waliweka kwenye ardhi, tunasema ya kwamba wapigwe. Haleluya, wanapigwa. Waliweka viti vya enzi katika anga la mahali hapa. Tumekuja kumtangazia malkia wa anga hili, tumekuja kumtangazia aliyetawala anga hili ya kwamba Yesu anatawala. Yesu yu hai angani, Yesu yu hai kwenye ardhi. Viti vya enzi vya mapepo, viti vya enzi vya wachawi lazima vipigwe. Tunasema wapigwe. Haleluya, haleluya! Hey! Watu wakajua ya kwamba Yesu amekwenda kuomboleza. Akasema, liondoeni jiwe, nataka jiwe litoke, nataka jiwe litoke. Na mimi nasema nimekuja Dongobesh, nataka mawe yatoke, watu wa Mungu wachomolewe kwenye hayo mashimo aliyowekwa. Wamewekwa kwenye mashimo, wamewekwa kwenye mashimo, wamewekwa kwenye mashimo. Anasema wamekuwa mateka, wamefichwa kwenye mashimo, hakuna asemaye rudisha. Lakini mchana wa leo nimekuja kumwambia Shetani, nimekuja kuambia wachawi ya kwamba rudisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu akasema liondoeni jiwe. Hilo jiwe ni kizuizi, hilo jiwe linazuia baraka yako, Hilo jiwe linazuia neema, hilo jiwe limezuia neema yako, hilo jiwe limezuia maisha yako, hilo jiwe limezuia watoto, hilo jiwe limezuia wasichana wa mji huu, hilo jiwe limezuia kila baba kwenye mji huu, hilo jiwe limezuia kijana wanalewa pombe. Tumekuja kuliondoa hilo jiwe, lazima mawe yaondoke yaliyozuia watu wa Mungu. Hayo mawe yao tunayaondoa kwenye ulimwengu wa roho, tunayatoa kwa jina la Yesu. Yuko Mungu aliye hai, yuko Mungu aliye hai, yeye atendaye miujiza, yeye atendaye maajabu, yu hai leo, atendaye maajabu yu hai leo. Viti vya enzi vilivyoko kwenye anga lazima viachie walioweka viti vya enzi kwenye ardhi. Tumekuja kutangaza yuko mtawala wa kweli, yeye akitawala mahali mapepo yanaondoka, yeye akitawala mahali majini yanaondoka, yeye akitawala mahali uchawi unaondoka. Nasema hivi, wachawi wote wapigwe. Siku ya nne tumekuja kuleta mauti kwa yale yaliyokufa. Yamekufa, yamekwama kaburini miaka kadhaa, lakini mchana wa leo tumekuja kwenye mji kutangaza watawala wa mji ya kwamba yuko Jehova aliye hai, yeye akitawala mahali watu katika mji wanakuwa wazima. Biblia inaniambia ya kwamba katika mji fulani watu waliokuwa wanakufa, wanawake wanapata mimba, lakini wanazaa maposa. Maana Biblia inasema ya kwamba wanawake walikuwa wanapokea mimba, mimba zinaporomoka, watu wanashindwa kuzaa, watu wanashindwa kusonga mbele. Biblia inaniambia ya kwamba watu wanakufa kwenye mji huu. Wakamwendea Elisha, wakamwambia habari za mji huu ni njema, watu mji huu ni mzuri, lakini watu wake wanakufa na kuzaa maposa. Nataka nikuambie, Elisha akaniambia, akawaambia ya kwamba nileteni chumvi. Akaenda kwenye vyanzo vinavyosababisha mauti, akaenda kwenye vyanzo vinavyoharibu mimba za wanawake. Nasema tunakwenda kwenye vyanzo vyenye uharibifu kwenye mji huu, tunakwenda kwenye vyanzo vyao, lazima wapigwe. Iko nguvu ya Mungu aliye hai, uko uwezo wa Bwana aliye hai, iko nguvu ambayo haiwezi kuzuilika. Waliwahi kuzuia wanadamu, lakini Yesu hazuilike. Waliwahi kuzuia watu wake, lakini Yesu hazuilike. Nasema mchana wa leo ni saa ya uzima, ni saa ya uzima, ni saa ya uzima, ni saa ya uzima, ni saa ya uzima. Haleluya, haleluya. Alikuwepo mtawala mmoja, mtawala wawili wabaya. Alikuwepo Farao. Farao alikamata watu wa Mungu washinda kutoka waende kwenye hatima zao, aliwashikilia mahali washinda kusonga mbele. Lakini saa ilipofika, Biblia inasema ya kwamba Mungu akaachilia roho ya mauti kwa wachawi. Nasema ya kwamba tunatangaza hukumu katika anga hili, tunatangaza hukumu katika ardhi hii, tunatangaza hukumu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunatangaza yuko Mungu aliye hai, yeye anaishi. Farao alijaribu kuzuia, lakini alishindwa kuwazuia watu wa Mungu. Nasema kanisa haliwezi kuzuiliwa. Nasema waliokoka hawawezi kuzuiliwa, watu walioamini hawawezi kuzuiliwa, walioitwa na Bwana hawawezi kuzuiliwa. Iko nguvu ya kawaida yenye kupiga ulimwengu wa roho, iko nguvu isiyoshindwa yenye kuhamisha milima, iko nguvu isiyoshindwa yenye kuhamisha mito, iko nguvu isiyoshindwa yenye kugawa bahari. Ni Yesu aliye hai. Yeye alipopita mahali pale watu wakatoka. Nasema Dongobesh wanatoka. Haleluya, haleluya. Alikuwepo mtawala mwingine mbovu, alikuwa anaitwa Herode. Yeye alijua kuwaua watumishi wa Mungu kwamba ndipo amefaulu. Sikiliza nikwambie, unaweza ukahesabu watumishi wangapi wamepita hapa, watu wakaona kwamba kanisa Haiwezi kuinuka. Nasema tumekuja kutangaza agano jipya la uzima, agano jipya la damu. Tumekuja kutangaza ya kwamba uhai unaingia. Tumekuja kutangaza ya kwamba uwezo wa Mungu unaingia kwenye mji huu. Watu wanafunguliwa, watu wanaachiliwa, watu wanafunguliwa, watu wanaachiliwa, watu wanafunguliwa. Funguliwa! Hebu sema funguliwa, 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 wafungwa waliofungwa. Herode akamuua Yakobo, akajua amefaulu. Kuna watu wameuawa, kuna watumishi wameuawa katika mji huo, kuna watumishi wameuawa kiroho, wameuawa kihuduma, wameuawa katika maisha yao, ndoa zao haziko sawa. Tumekuja kutangaza uzima, tumekuja kutangaza uzima. Yuko mwana wa Mungu aliye hai, yeye aishiye milele, apigaye madhabahu za giza, yeye apigaye ngurumo za moto, yuko mahali hapa, apigaye ngurumo za moto, yuko mahali hapa, apigaye ngurumo za moto, yuko viwanja hivi, apigaye ngurumo za moto, yuko kwenye anga hili, apigaye ngurumo za moto, yuko na tawala, apigaye ngurumo za moto, yuko enzini, yu hai. Nasema yu hai, nasema yu hai, hebu sema yu hai. Haleluya, haleluya, haleluya! Tunatangaza agano jipya katika mji huu, tunatangaza agano jipya katika mji huu. Watu wakafunguliwa kwa jina la Yesu. Waliofungwa kamba za mauti zinakwenda kuachiliwa, waliofungwa miguu yao wanashindwa kwenda kuabudu, tunawafungua miguu yao, lazima waachiliwe kwa jina la Yesu. Yuko Mungu aliye hai, yuko Jehova aliye hai, asiyeshindwa na wachawi, asiyeshindwa na mizimu, asiyeshindwa na waganga wa kienyeji, asiyeshindwa na washirikina, asiyeshindwa na viti vya enzi vya kipepo. Yuko mahali hapa kuleta uhai kwenye mji huu, kuleta afya kwenye mji huu, kuleta amani kwenye mji huu, kuleta uzima. Haleluya! Biblia inasema alipokufa mfalme Uzia, macho yangu yalimwona Bwana. Yuko aliyelishikilia kanisa hili anakwenda kufa, watu wanakwenda kumwona Bwana, watu wanakwenda kumwona Bwana. Hawezi kuwa hai anayeshikilia watu wa Mungu, hawezi kusurvive. Anayeshikilia watu wa Mungu hawezi kusurvive, hana faida duniani. Tunataka Yesu atawale, mwenye kuachilia amani kwa watu, mwenye kusonga mbele pamoja na watu wake. Hawezi kuishi ambaye anaua watumishi wa Bwana, hawezi kuishi mtu ambaye anayeua watumishi wa Bwana. Hakuna mchawi atastawi katika anga hili, hakuna mganga wa kienyeji atastawi katika mji huu, hakuna atakayeruka katika anga hili. Yeyote atakayethubutu, malaika wa Bwana wakatande kwenye anga, wakatande kwenye ardhi, wakatande kila mahali, kupiga wachawi wote wapigwe. Lazaro akatoka kaburi. Biblia inasema kwamba kamwita Lazaro, sema Lazaro, njoo huku nje. Nasema Dongobesh lazima watoke kwenye vifungo vyao kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wakashangaa, wakasema tulijua ya kwamba amekuja kulia pamoja nasi. Wakasema tulijua ni mwombolezaji mwenzetu. Yesu sio mwombolezaji, Yesu anafufua vilivyokufa. Yeye hawezi kuomboleza, yeye hawezi kuomboleza kwa sababu ni mshindi tangu zamani. Yeye ameshinda tangu zamani. Yesu anatawala tangu zamani. Watu waliona ya kwamba kazi ya Mungu haiwezi kusimama. Tunasema.
Ya kwamba kazi ya Mungu itasimama, watu wa Mungu watafunguliwa, watu wa Mungu wataokoka, watu wa Mungu wataachiliwa, watu wa Mungu wataachiliwa, watawekwa huru, wataachiliwa. Kila kifungo ambacho kilikuwa kimeshikilia, kilichowashikilia kinaachilia leo. Nasema wanaachiliwa leo, wanaachiliwa leo, wanaachiliwa leo, wanaachiliwa leo kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya! Wakamweka mtu mmoja gerezani anaitwa Paulo na Sila, wakaingizwa gerezani, wakaingizwa gerezani wakijua ya kwamba tayari wameshawamaliza. Wakawaingiza kwenye gereza ya kwamba kazi ya Mungu haiwezi kuendelea mbele. Walipoingiza kwenye gereza, Biblia inasema ya kwamba Paulo na Sila wakaanza kumsifu Bwana, wakaanza kuangusha vifungo vyote, wakaanza kuangusha pingu zote, wakaangusha mikatale yote. Na sisi tumekuja leo kuangusha kila kifungo kinachofunga watu wa mji huo. Tumekuja kukata mikatale yote ambayo inawafunga watu wa mji huo. Tumekuja kukata watu wa Dongobesh, lazima waachiliwe, lazima Mungu aonekane Manyara, lazima Manyara iachiliwe, lazima Manyara itaachiliwa, lazima Manyara itaachiliwa. Nasema wanaachiliwa, wanaachiliwa. Sema achiliwa, sema tena achiliwa. Hebu gonga na mwenzako, mwambie wanapigwa, wanapigwa, wanapigwa. Waone watatu, mwambie wanapigwa, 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 hawawezi kusimama. Mwambie tena, mwambie tena, zunguka watu watatu, waambie wachawi wa mji huu wanapigwa, waambie wanashughulikiwa, waambie watu watatu, wanne, watano, waambie ya kwamba wanapigwa watu watatu, wanapigwa wachawi na waganga wa kienyeji washirikina wanapigwa. Mwambie tena. Haleluya! Tumekuja kutangaza hukumu. Walioshikilia mji huu wanaachia mji huu, ni lazima waachie. Sema ni lazima. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ananiambia basi. Amen. Mpe Bwana makofi ya utukufu, haleluya. Mpe Bwana makofi ya utukufu tena, haleluya. Mpe Bwana makofi ya heshima tena kwa jina la Yesu. Amen. Sema, sema. Amen. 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 Bwana asifiwe. Wangapi wanaamini pamoja nami? Kuna watu wamepigwa kichapo cha yaani, wamepigwa kipigo cha mbwa mkoko, mbwa mwizi, wanasiri tu, hawatalala usiku wa leo, watashughulikiwa mpaka wakome, watashughulikiwa mpaka wakome. Sijaja kuleta amani kwenye ulimwengu wa roho, nimekuja kuleta upanga kwenye ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Hebu twende, nyanyua mikono yako tukaiambia anga hili, tuliambia anga hili. Hebu sema, ee Yesu, ee Yesu, nakuja mbele zako, nasimama, nasimama kwenye madhabahu yako yenye upako, yenye upako, natoa silaha zote na washughulikia wanaotawala anga hili, anga hili, wanaotawala katika anga hili wanapigwa, ninawapiga, ninawapiga, ninawapiga. Anga chia, anga chia, anga chia, anga chia, anga chia.
Anga, achia, achia watu wa Mungu, achia watu wa Mungu, achia watu wa Mungu. Ninachoma moto viti vya enzi vya wachawi kwa jina Yesu aliye hai. Tukaiambia ardhi, sema: Yesu wangu, Baba yangu, kwa jina lako nasimama katika ardhi hii, naitamkia ardhi ya Dongobeshi, ardhi ya Dongobeshi, hewa ardhi, hewa ardhi, hewa ardhi, hewa ardhi, hewa ardhi, toa nje, toa nje kila uchawi, kila uchawi, kila uchawi, toa nje, toa nje, wachawi wote wateme nje kwa jina Yesu. Kuanzia leo, kuanzia leo, naachilia moto, naachilia moto kwako ardhi, teketeza viti vya enzi vya wachawi, viti vya enzi vya waganga wa kienyeji, viti vya enzi vya washirikina, viti vya enzi vya majini, kwa jina Yesu havitasimama. Madhabahu zao nimezipiga kwa jina la Yesu aliye hai. Waambie tena, nawatangazia, nawatangazia, hamtainuka tena. Nimewasika katika mauti yenu, hamtasimama tena, wala uchawi wenu hautasimama tena, wala uganga wenu wa kienyeji hautasimama tena, wala mizimu yenu haitasimama tena. Kila mapepo kubwa ambayo mlikuwa mnaitumia tumeiteketeza kwa moto. Lipuka, lipuka, lipuka kwa moto katika jina la Yesu aliye hai. Kuna watu ambao walitawala mji huu kinyume cha Mungu aliye hai. Leo hii, leo hii, leo hii natangaza ya kwamba utawala wao umeisha, bali utawala wa Kristo aliye hai utasimama, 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 utasimama kwa jina la Yesu. Amen. Mpe Bwana Yesu makofi ya utukufu. Mpe Bwana Yesu makofi ya utukufu. Haleluya, haleluya. Kama unaamini, mpe Bwana makofi ya utukufu. Ongeza makofi, ongeza makofi tena ya heshima. Mpe Bwana makofi ya heshima tena, ongeza, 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 ongeza makofi, ongeza na kigelegele, makofi, kelele, shangwe katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Tukamsifu Bwana tumalize, halafu tutakwenda kumtolea Bwana.
Waka.
Moto wawaka, moto wawaka,
Moto wawaka, moto wawaka.
wachawi hao.
Wanainama, wanainuka, wanakimbia, wanaona.
Hey, hey, hey. Oh, anatawala Bwana, anatawala Bwana, anatawala Bwana, anatawala, anatawala Bwana, anatawala Bwana, anatawala Bwana, anatawala, anatawala Bwana, anatawala, anatawala Bwana, anatawala Bwana, anatawala Bwana, anatawala Bwana, anatawala Bwana, anatawala, anatawala Bwana. Twende, twende. Anatawala Bwana, anatawala Bwana, anatawala ye, anatawala Bwana, anatawala, anatawala Bwana. Twende, twende. Anatawala Bwana, anatawala Bwana, anatawala Bwana, anatawala, anatawala Bwana.
Anatawala Bwana, anatawala, anatawala Bwana,
Anatawala Bwana, anatawala, anatawala Bwana, anatawala.
anatawala Bwana, anatawala wewe, anatawala Bwana, anatawala, anatawala Bwana,
Anatawala Bwana, anatawala, anatawala Bwana, anatawala, anatawala Bwana, anatawala, anatawala Bwana, anatawala,
anatawala Bwana, oh, anatawala Bwana, anatawala Bwana, anatawala Bwana, anatawala Bwana, anatawala Bwana, anatawala, anatawala Bwana,
anatawala Bwana,
anatawala Bwana, oh,
anatawala Bwana, anatawala.
anatawala Yesu, anatawala Baba, anatawala Baba, anatawala, anatawala Baba. Twende, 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 anatawala Bwana, haleluya, anatawala Baba, haleluya, anatawala Baba. Oh, anatawala Baba, anatawala Bwana, anatawala, anatawala Baba. Twende, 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 anatawala Baba. Oh, anatawala Baba, anatawala Bwana, anatawala Bwana, anatawala, anatawala Baba. Mwambie Bwana, haleluya Baba. Oh, anatawala leo. Mwambie Bwana, unatawala Baba, tawala tena Baba. Mwambie Bwana, anatawala Bwana. Oh, anatawala Bwana. Oh, anatawala Bwana. Oh, anatawala Yesu, anatawala Baba, anatawala Baba, anatawala, anatawala Bwana. Anatawala Yesu. Onyeshe Bwana anatawala. Hebu msujudu Bwana namna hiyo, namna hiyo. Iambie ardhi, shikilia ardhi, iambie Yesu anatawala, ishikilia ardhi. Anatawala Bwana, anatawala Baba, anatawala Bwana, anatawala, anatawala Bwana. Anatawala Bwana, oh, anatawala Baba, oh, anatawala Bwana, oh, anatawala Bwana, oh, anatawala Baba, oh, anatawala Yesu, anatawala Bwana, anatawala Yesu, anatawala, anatawala Bwana, oh, anatawala Bwana, anatawala Baba, anatawala Baba, anatawala Baba, anatawala Bwana, anatawala Baba, anatawala Bwana, anatawala Bwana, anatawala Bwana, anatawala Baba, anatawala Bwana, anatawala Bwana, anatawala Baba, anatawala Bwana, anatawala Bwana, anatawala Yesu, anatawala Bwana, anatawala Yesu, anatawala Bwana, anatawala Bwana, anatawala Bwana. Tawala Bwana, tawala Bwana, tawala Bwana, tawala mahali hapa Baba, Tawala Bwana, tawala Bwana Baba. Oh, tawala Baba, tawala Bwana, tawala Baba, tawala tena. Oh, tawala tena, tawala tena. Tawala Baba, tawala Bwana, tawala mahali hapa, tawala Baba, tawale tena, tawala tena, tawala tena. Oh, tawala Bwana, mahali hapa, tawala Bwana, tawala Baba, tawala, tawala tena, tawala tena. Oh, tawala tena, tawala Bwana, tawala Bwana, tawala Bwana, oh, tawala Bwana, tawala Bwana, tawala Bwana, tawala Bwana, hey, usiyeshindwa, tawala Bwana, oh, tawala Bwana, tawala Bwana, oh, tawala Bwana, tawala Bwana, oh, tawala Bwana, tawala Bwana, oh, tawala tena, tawala tena, oh, tawala tena. Hallelujah. Ninaye Yesu nimehakikisha, jemedari wetu
Naye Yesu tumemhakikisha mjadali wetu tunashinda vita.
Twende. Oh, tunaye Yesu nimehakikisha, jemedari mwema kashinda vita.
Naye Yesu tumemhakikisha jemedari wetu tunashinda vita.
Oh, tunaye Mwokozi nimehakikisha, jemedari wetu tumeshinda vita.
Yesu wetu, naye Yesu tumehakikisha jemedari wetu tunashinda vita.
Oh, tunaye Bwana nimehakikisha, jemedari wetu tumeshinda vita.
Hallelujah. Tunaye Yesu tumemhakikisha jemedari wetu tunashinda vita.
Oh, tunaye Mwokozi tumehakikisha, jemedari wetu tumeshinda vita.
Hakikisha tunaye Yesu tumemhakikisha jemedari wetu tunashinda vita.
Oh, hakikisha ushindi. Oh, tunaye Yesu tumehakikisha, jemedari wetu tumeshinda vita.
Tunaye
Tangaza ushindi, tangaza ushindi.
jemedari wetu tunashinda vita.
Oh, tunaye Baba tumehakikisha, jemedari mwema tumeshinda vita.
Tunaye Yesu tumemhakikisha jemedari wetu tunashinda vita.
Oh, tunaye Yesu tumehakikisha, jemedari wetu tumeshinda vita.
Tunaye Yesu tumemhakikisha jemedari wetu tunashinda vita.
Ninaye Yesu tumehakikisha, jemedari wetu tumeshinda vita.
Tunaye Yesu tumemhakikisha jemedari wetu tunashinda vita.
Wachawi wajue tunaye Baba, jemedari wetu tumeshinda vita.
Hey! Tunaye Yesu tumemhakikisha jemedari wetu tunashinda vita.
Majini yajue tunaye Baba, jemedari wetu tumeshinda vita.
Tunaye tumemhakikisha jemedari wetu tunashinda vita.
Oh, mizimu ijue tunaye Baba, jemedari wetu tumeshinda vita.
Tunaye
Tangaza ushindi, tangaza ushindi. Oh, hivi, twende hivi.
jemedari wetu
Mizimu ijue tunaye Yesu, jemedari wetu tumeshinda vita. Oh,
tumemhakikisha jemedari wetu
Oh, wachawi wajue tunaye Baba jemedari mwema, tumeshinda vita.
Tumemhakikisha jemedari wetu tunashinda vita.
Oh, mapepo yajue tunaye Baba jemedari Baba, tumeshinda vita.
Tunaye Yesu tumemhakikisha jemedari wetu tunashinda vita.
Oh, tunaye Yesu tumehakikisha jemedari wetu tumeshinda vita.
Tunaye Yesu tumemhakikisha jemedari wetu tunashinda vita.
Oh, vijana wote tunaye Baba jemedari mwema, tumeshinda vita.
Tumemhakikisha jemedari wetu tunashinda vita.
Kwa wamama wote tunaye Bwana jemedari wetu, tumeshinda vita.
Tunaye tumemhakikisha jemedari wetu tunashinda vita.
Tumeshinda vita.
Tumeshinda vita.
Oh, tumeshinda.
Tumeshinda vita.
Oh, tumeshinda vita. Oh, tumeshinda vita. Oh, tumeshinda. Oh, tumeshinda vita. Ah, tumeshinda vita. Eh, tumeshinda vita. Oh, tumeshinda vita. Oh, tumeshinda vita. Tumeshinda vita. Oh, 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 tumeshinda vita. Ah, tumeshinda vita. Ah, tumeshinda vita. Hey! Hey, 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 hey! Ah, hey, hey. Hallelujah! Hey, hallelujah! Oh, hallelujah! Oh, hallelujah! Hey, hallelujah! Hey, hallelujah! Amen. Ongeza makofi kwa Bwana. Ongeza makofi kwa Bwana. Kwa Bwana tena shangwe. Ongeza tena haleluya. Sema haya ya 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 ya.